Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa Nas Media TV, karibu sana popote pale ulipo kupitia Nas Media TV. Karibu sana kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Sayari Yetu. Ni kipindi ambacho kinachokupa mambo tofauti kadha kadha na kukusanyia watu tofauti. Leo nipo na ALLY SWEAR, Ali kama Ali, nipo naye hapa ndani ya mjengo. Ali, habari yako?
Mambo shwari kabisa.
Nataka kujua pia jina lako Ali, ni Ali ama ni jina la sanaa tu?
ALLY SWEAR ni jina langu la ukoo, ndo jina langu la sanaa vile vile, sababu sikuwa na AKA zaidi ya ALLY SWEAR.
Ndio.
Labda AKA imekuja na mashabiki wamesema kwamba ni Lee Swear.
Lee Swear.
Lee Swear, lakini jina langu la sanaa ndo jina langu la nyumbani la ALLY SWEAR, kwa sababu Swear ni babu yangu kabisa ambaye amemzaa baba yangu mzee Hassan.
Okay.
Yeah.
Tunahitaji basi kujua background yako ALLY SWEAR, umetokaje katika maisha ya kisanaa na maisha yako pia kimtaani huko?
Okay. Game ngumu, game ngumu, na sisi wasanii huwa tunafight sana kupambana kwenye muziki wetu, lakini game ngumu, changamoto nyingi sana, na tumeanza kwa kuona tuna vipaji. Kwa hivyo tukaona kwamba hebu tuoneshe kwa jamii, jamii inapokea, imepokea. Kwa hiyo tukaona kwamba okay, sio mbaya, hebu tuendeleze kitu ambacho tunaona kipo ndani ya nafsi yetu, tukifanya, kwa sababu sanaa tunaipenda, tufanye tuone nini matokeo yatakuja.
Okay.
Yeah.
Tumepata historia kwake ALLY SWEAR. ALLY SWEAR kama ALLY SWEAR ameeleza historia yake kwa ufupi tu. ALLY SWEAR amesoma wapi na ametoka wapi pia?
Okay. ALLY SWEAR mzaliwa wa Zanzibar katika hospitali ya Mnazi Mmoja, lakini pia amesomea katika skuli ya Kisauni, na Kisauni ndo kama ni sehemu ya maisha yake, kwa sababu amezaliwa Kisauni pale, amesoma Kisauni pale, amekulia Kisauni, lakini pia amejiajiri jasiriamali pale pale Kisauni. Nimefungua na ofisi yangu ndio nimefungua pale, naendesha maisha yangu mwenyewe, nashukuru Mungu. Lakini pia sanaa yangu pia naifanyia hapo hapo Kisauni. Kwa hivyo ni mtu ambaye Zanzibar nimekulia, nimesoma na naishi Zanzibar.
Okay.
Yeah.
ALLY SWEAR tayari ameshapata masuala ya nikaha, masuala ya kuoa tayari.
Yeah. Tayari ALLY SWEAR ni baba wa mke mmoja na watoto wawili, anaitwa Hassan na Asia.
Mke mmoja.
Mke mmoja, watoto wawili.
Auongeze tena wa pili?
Mungu akileta heri tutajalia, sababu vitu vyote vinakuwa vimeandikwa. Kama kishaandikwa kitu basi kitokea kinakuja tu.
Okay. Okay. Sawa. ALLY SWEAR mwaka gani alianza katika masuala yake harakati za kuimba?
Okay, harakati kitambo sana, sababu mimi kwenye muziki nimeanza miaka miwili nyuma, 2019. Lakini kabla ya hapo nilikuwa nafanya masuala ya maigizo.
Okay.
Actors, na kuna movie kibao ambazo nimezicheza Zanzibar hapa na Tanzania bara kwa ujumla. Kuna movie kama Talent of Deborah kama ulishawahi kusikia, Penzi la Fukara, Penzi la Malkia, Maziko Asubuhi, Jiko la Mjane. Kwa hivyo ni filamu nyingi ambazo nishazicheza, lakini nikaona kwamba hebu na huku nipige, sababu pia ninahisi kwamba nina kipaji cha kuimba. Kwa hivyo nipige huku na huku niangalie namna gani naweza nika make life, yeah.
Sawa. ALLY SWEAR labda anatunga mwenyewe ama anatungiwa na mtu mwingine mbali?
Yeah, mara nyingi mimi nyimbo huwa inakuja kama idea. Ikija idea, maybe kama natembea ama nipo katika shughuli zangu inakuja idea, basi nachukua ile idea ambayo nachukua kwenye simu na rekodi.
Ndio. Okay.
Kwa hivyo nikienda kwa producer naambia bwana producer, hebu nimekuja na idea hapa, hebu tuisikilize. Anaambia idea, sababu nakuwa sina idea moja kwenye kina studio, nakuwa ninaenda na idea 4 5 6 hivi.
Ndio.
Basi studio naambia hii hapa pita nayo Swear. Kwa hivyo ile pale tunakaa sasa studio tunaanza kuandika sasa kwamba hii nimependwa. Kwa sababu tunakaa tunaandikia mimi na producer, na nakuwa na team nzito, kwa sope na kwa mimi niko na manager wa TCT, niko na watunzi pale, nipo na wasanii wenzangu ambao huwa tunakaa tunashirikiana kwenye lengo kwamba kazi itoke iwe nzuri zaidi, ndio lengo, yeah.
Okay. Okay, sawa. Ni muda gani sahihi kwako ALLY SWEAR, labda unatunga kazi zako kama usiku, mchana, asubuhi, muda gani kwako sahihi unahisi huu ni muda huu nikiutumia na vitu vyangu nakuwa navifanya vizuri kwa utu?
Mimi muda wote ule. Muda wote kubwa tu kwamba niwe nipata muda ambao niko free, umeona? Lakini kwa mimi kutoka na kazi zangu sometimes nakuwa nipo free usiku, sometimes nakuwa niko free mchana.
Okay. Oh.
Kwa hiyo mimi nikipata muda wa kutuzana ndo napata idea. Kwa hiyo inaponijia ile idea basi huwa nafanya kazi hapo hapo, lakini masuala studio huwa naangalia sana na kalenda ya producer. Kwa mimi sipendi na producer labda kwenye list ya wasanii wa 5 6 afu mimi kwenye list pale na cover na kumfanya kitu ambacho si kizuri.
Okay.
Kwa hiyo mwambie bwana nipangie muda wangu. Bwana wewe niambie nije asubuhi, nije mchana, nije usiku. Lakini producer wengi sana huwa wanipanga nije asubuhi. Kwa hiyo mimi huwa pale saa 12 nifike zangu studio pale. Ile asubuhi mapema ile. Nifike pale na sababu ikifika mida kama ya mchana mchana nakutana nishamaliza kazi yangu.
Ya, kwa sababu hiyo nikaa vile nipo kazini, kwa siku tayari nishamaliza kazi kwa siku hiyo.
Okay, sawa.
Yeah.
Kuna sheria za utunzi pia zina kama kuna mashairi ya kimamboleo na kimapokeo. ALLY SWEAR kabezi katika mashairi gani?
Muziki umebadilika.
Okay.
Muziki umebadilika na wanaopenda huo muziki wenyewe pia nao pia wamebadilika kupokea muziki.
Okay.
Kwa hivyo sisi wasanii tunafuata kule ambako mashabiki wanataka. Kwa mfano mashabiki sasa hivi wanataka nyimbo ambazo zinaeleweka. Yaani uongee kitu ambacho mtu akipende. Shafahamu? Kwa hivyo sisi tunajaribu kutunga vitu ambavyo vipo katika uhalisia zaidi. Na sisi watu wa mduara tunakaa, kwa sababu watu wa mduara tofauti na watu wa Bongo Flava. Watu wa Bongo Flava anaanza akaandika nyimbo akashinda hata kufunga funga jambo. So sana mduara huwa tunapenda kufunga funga jambo. Sasa yeye mtazamaji ndo aende akaumize kichwa. Lakini sisi tushafunga funga jambo. Sasa sisi tuna, kwa mfano kama sasa hivi nimekuja na ngoma yangu inaitwa Kinu. Kwa hivyo watu wanatafsiri vingine, lakini mimi nafahamu nini nimekusudia.
Okay.
Yeah. Yes.
Bwana, ni sanaa tu hiyo, ndani yake kuna fichwa mambo usiojua na mtoto mdogo hawezi kufahamu, au sio? Sawa, ALLY SWEAR kama ALLY SWEAR, game yako tayari umeanza. Je, mafanikio na changamoto unaonaje?
Kwenye upande wa mafanikio kuna changamoto kidogo kwa sababu ya harakati za nesi tu hapa Zanzibar tulipokuwepo, pia kuna vitu vinatukwamisha sana wasanii, na hichi ni kilio cha wasanii wote Zanzibar, kwa sababu kuna vitu vinatukwamisha sana.
Okay.
Kwa mfano labda unakuta wenzetu kule Tanzania bara wamepata bahati moja kubwa sana ambapo wana media zao, mfano zile radio, television ambazo msanii pale akiachia kazi yake leo hii, mfano kacha ngoma pale ipo Dar es Salaam, lakini ngoma ile akifika Mwanza imeshasikilizwa, akifika Dodoma imeshasikilizwa, akifika Zanzibar imeshasikilizwa, kwa sababu zile redio zao zina mawimbi makubwa sana, yanakamata nchi nzima kwa wakati mmoja.
Okay.
Sisi hapa Zanzibar tuna changamoto kwamba sisi media zetu hapa nyingi sana, ukiachia ngoma hapa hata kama itapigwa mara 10 mara siku, mara 10 kwa siku, unakuta bado kuna mikoa haijakamata ile ngoma, haijafika bado. Kwa hivyo na kwa hii ni ngumu sana kwa msanii kuandaa labda maybe show mikoani, fahamu, sababu bado kwa jija yake haijafika. Lakini wenzetu wanapata bahati kwamba wakiachia kazi leo pale Dar es Salaam, wakifika Mwanza, wakifika Tanga, wakifika hapa ngoma imeshafika, sababu ya zile zao za kwa. Kwa hivyo pia ni kilio kwa sisi wasanii kupelekea kwa wamiliki wa media, na ndio maana tunatumia kama hizi media za online, sababu hizi dogo zina nguvu sana. Hizi ukipost kitu tayari kimeshatapakaa dunia nzima.
Okay.
Kwa hivyo tunaomba pia serikali yetu, kama kuna sehemu imekwama baadhi ya wamiliki wa redio, basi wasaidie, kama kuna fedha basi waongezewe kusudi kwamba tuachie kazi Tanzania nzima wakati mmoja kazi zifike.
Sawa.
Yeah.
Huo ni upande wa changamoto, upande wa faida je?
Faida zinakuja kwamba tayari unaweza kupata show mbili tatu na alikwa sehemu, lakini bado sio kwamba katika kiwango, sababu mtu kama mimi malipo yangu kiasi kadhaa, mtu anakuwa pia kama na kimbia kimbia hivi, fahamu. Kwa hiyo bado hauna shilingi ngapi, basi tusaidiane. Kwa anachokupa si haba, unashukuru Mungu pia unafanya angalau siku zinakwenda. Yes. Yeah.
Sawa, mimi nimeona game la Zanzibar kidogo limeshuka hivi, ni kweli kwa maneno ya watu mtaani ama ni fununu fununu tu?
Yeah, game la Zanzibar limeshuka na sababu kubwa ambayo ifanya game la Zanzibar lishuke, na hisi watu wengi sana hawalifahamu. Umeona? Ndio maana hata wasanii wengi Zanzibar hapa huwa wanafika muda wanakimbia tu wanakaa Dar es Salaam na mikoani.
Okay.
Kwa sababu vitu vingi sana vimekwamishwa hapa Zanzibar. Umeona, kwa mfano sasa hivi hapa kuna vitu nambwa maybe kumbi za starehe zote. Labda saa 4, saa 5, saa 6 zifungwe. Fahamu? Na unafahamu mambo ya show na night kubwa sana, ni show za kwa night kubwa sana. Kwa kuta zile kumbi nyingi zinakuwa yani zinakosa uhuru huo wa kufanya vitu, baadhi ya vitu. Lakini pia ni kwamba support ile ya direct kwa serikali ukifanya na kwa kuna vitu sana kwa vile hawa support, yani kuna vitu vingi sana ambavyo hapa vimejificha ficha. Kwa sisi tukiwa tunapata nafasi kama hiyo huwa tunavizungumza vichache kusudi kwanza tuone hivi vichache ambavyo tunavizungumza, je, vimefanywa kazi ama la. Lakini kwamba kuna changamoto nyingi sana hapa Zanzibar kwenye upande wetu wa muziki, muziki wetu si bado sana. Unaona, unakuta bado pia hata kwenye mashabiki pia kupokea kazi zetu, umeona ma DJs wa klabu, ma DJs wa radio, umeona playlist yao, basi unakuta kuna ngoma ya msanii wa Zanzibar labda moja au mbili, kitu ambacho si kitu kizuri, kwa sababu wenzetu ukienda katika nchi zote duniani, yani wanasema kwamba nyumbani kwanza, fahamu.
Okay.
Lakini hapa Nyumbani mwisho.
Okay.
Yaani hapa mtu DJ anapiga kwanza ngoma za bongo, alafu tatu za mwisho anapiga za zenji. Sasa hii inakuwa haijakaa sawa.
Ni kuto kuandika vile kimaana yao. Nasema ngoma kama ngoma, mantiki yake iwe nzuri na ichezeke pia itambulikane. Kuandika kwenu tu.
Kitu kimoja, unajua nini? Ukiangalia ngoma za watoto wa kibongo, sio kwamba wanaandika, wanaripua tu. Ushafahamu? Ila sisi hapa kidogo tunahitaji kwenye kuandika. Hatujui wapi na makini kwenye kuandika, tunaandika sawa sawa. Sababu sioni ngoma ambayo bongo imeandikwa, sema hii ngoma kweli imeandikwa. Umeona? Wanaandika tu, yani hata nyuma ukiziimba hapa sasa, mbona huyu mtu kaimba hivi?
Kawaida.
Yaani karipua tu. Ushafahamu?
Okay.
Ehe. Sisi bwana tumekosa kusapotiana. Sisi kwa sisi. Kuna siku nilimsikia Dully Sykes alikuwa anafanya interview Zanzibar hapa. Swali akahojiwa, why wasanii wa Zanzibar hawaendi? Akasema kwamba bado ma DJ wa Zanzibar hawajaamua kuwachukua sana Zanzibar kwa support moja kwa moja. Fahamu? Kwa sababu wao wenyewe kule mpaka wanasema ngoma zinapigwa huku, support imeanzia wapi? Kule kwao.
Okay.
Fahamu? Yaani ngoma haikuanzia kwa Zanzibar ndio kinadai ikahita. Imeanzia kule kwao wao ndio huku wanazipokea. Kwa hivyo na sisi kama tutaamua hapa Zanzibar kwamba sasa hivi ngoma hapa zipigwe direct sasa bwana, tunaanza na playlist ya wasanii 10 wa Zanzibar kwanza inapigwa, afu tunamalizia tatu za Dar. Mbona hamna kazi mtashindikana. Lakini pia tuwe na media ambazo zinakamata nchi nzima. Hii itatusaidia sana Zanzibar. Yeah.
Bwana ni Ally Swear anasema maneno mengi, amesema kama Zanzibar wakamatane wako wao. La kwanza mashabiki, mapresenter pia wametajwa humo ndani na watu tofauti tofauti, ili mradi tu game isonge mbele. Ally Swear tuoneshe mambo kama yaliyomo yamo.
Mbona nyi mmezoea kusema sema ya watu, na leo ninawaambia kwangu hampati kitu. Habibi kanirizia, na leo ninawaambia mabaya kwake sawia, leo mnashuhudia wapambe, mapenzi nayo mpaga kwengine hajaonaga. Hiyo kitu cha goma nilifanya na Khadija Kopa miaka miwili iliyopita nyuma. Lakini pia kuna ngoma nimeachia hivi karibuni, hala hala majirani, kinu changu msiazime, nimekipata kwa tabu hichi kinu si cha umeme.
Okay.
Nimefunzwa kutumia kutwanga pia kupeta.
Okay.
Nyie muna mazoea hutwanga munavyotaka. Kinu shati kiwe safi, ukimaliza ukoshe. Na mchipia usafi, ukimaliza usafishe. Nataka, nataka leo mimi niwambie. Nataka, nataka leo niwasimulie. Mchi wangu unaranda ila kinu siazimishi. Unavyojua kutwanga kina mama hawarudishi. Kila bwada mkuya, kila bwada mkuya.
Bwana poa, neno la shukrani la kumwambia shabiki wako na kufuatilia kupitia Nas Media TV.
Kwanza ni kwamba waendelee kuangalia Nas Media TV, lakini pia waende kwenye direct kwenye subscribe, wagonge alama nyekundu pale, lakini pia wagonge alama kengele pia, wasambaze linki inavyotoka ambayo nimefanya interview leo hii Ally Swear hapa. Wasione tabu ku comment pia, sababu comment zao sasa wasanii huwa zinatujenga pia, hata media huwa pia comment za ukituma mtazamaji ukiandika comment pale inamfanya msanii kwanza kumjenga kwamba na msanii hapo umeharibu au umepatia. Lakini pia hata TV yenyewe pia inakupa nafasi pia ya kujicontrol kwamba hapa tumepongezwa, hapa tumesifiwa, na ile sifa tunaposifiwa pia tuangalie why tumesifiwa, tuangalie na kwa nini tumepondwa pia tuangalie. Lengo kwamba kila siku watu wapate burudani. Bwana, kwa pia wapite kwenye account zangu Lia double L Y afu Swahili ya Kiingereza kiapo Ally Swear TZ. Instagram anipata hivyo, YouTube anipata kwa jina la Ally Swear, haipo TZ hapo ya Instagram, Facebook Ally Swear pia. Kwa hivyo ni kwamba watu waje na ili pia kilio kwa wasanii wa Zanzibar wengi sana. Wasanii wa Zanzibar hatusapoti mpaka na mashabiki zetu kwenye zile subscribe.
Okay.
Hatuzioni zikiongezeka kwa wingi sana. Kwa hivyo tunaomba pia Wazanzibari sasa, tunaomba Wazanzibari kwa jumla kwa pamoja tushikane kwenye hizi subscribe, tuende kwa wingi tukasubscribe hizi account zetu, ndio kuna faida zetu sisi huko zikiwa zimekamilika vizuri zaidi. Tunaomba support yenu watazamaji, karibuni sana Zanzibar, na support yenu pia tunahitaji sana zaidi.
Sawa, huyo tulikuwa naye Ally Swear, alitamka maneno mengi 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 kuhusiana na game ya Zanzibar. Langu jina Pacha Pachizo, nyuma ya kamera ni Rich Boy, mnyama mbaya aliyosababisha tukaonekana vizuri, na duka hili linameremeta kama lote, nguo kama zote hizi ni kwa moja. Asante, bye bye, kwaherini.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.